Waje kama kawa, mimi naitwa Dafoka mzee, yule the best online presenter ambaye watu wananiandafia alafu mimi sijali wala nini. Kama kawa, ma interview makali kutokea White Mark Hotel yanazidi kuchukua nafasi mzee wangu, ukija hapa una enjoy location kali kama hizi hapa. Niko na moja kati ya msanii ambaye huenda hajapita kwenye macho yako. Amini mimi nakwambia kwamba shughuli yake ni nzito mzee wangu, shughuli yake ni hatari, si poa. Bibie, kwanza nataka nifahamu jina lako, huenda watu hawakufahamu zaidi jina.
Kwa majina kamili naitwa Johari Suleiman. Jina la sanaa natumia Sweet Joh. Yes.
Kama ulikuwa ufahamu, huyu ndiye mwakilishi wa zoezi zima la ugawaji wa taulo za kike katika mkoa wa Geita, na yeye ndiye mwenyeji wetu kule, na tumempa jukumu hili kwa sababu ya kitu kizuri anachokifanya chenye kuhamasisha watoto wa kike na watu wengine wote kuamini kwamba tasnia nzima ya filamu inalipa Tanzania. Kama kawa, mimi ndo Dafoka, mtu ambaye nitakuwepo kule kwa kuhabarisha kile ambacho kinakuwa kinaendelea. Bibia, hivi unatumiaga muda gani kwanza kwenye kuweka hivi mavazi? Nusu saa au ndo nyinyi wale ambao wakiambiwa tunatoka saa 2, saa 12 tunakuamsha? Muda gani?
Hapana, kwa kweli sichukui muda mrefu kujiandaa na kutoka ya. Sichukui muda.
Let's talk about Geita. Geita ni mkoa wa aina gani?
Nikizungumzia Geita kwa kweli, kwa sababu sijui labda utasema kwa sababu naishi kule, lakini hapana, ila Geita ni mji mmoja mzuri sana, umetulia. Ya, ni mji mmoja mzuri sana.
Na tuzungumzie swala zima la elimu, mwamko wa elimu kwa mkoa wa Geita. Kwa wewe ambaye umekuwepo kule kwa kipindi cha muda mrefu na umepewa dhamana kubwa kabisa ukiwa mwakilishi wa zoezi zima la ugawaji wa taulo za watoto wa kike mkoani Geita. Wewe, mwamko wa elimu ukoje kule mkoani Geita?
Mimi naona uko vizuri sana kwa sababu kulikuwa hakuko vile kulivyo sasa hivi. Kwa sasa hivi naona pako vizuri kwa sababu mgodi una support sana. Kwa hiyo kwa binafsi, kwa the way nilivyosikia historia ya huko before na sasa hivi, naona kuna mabadiliko makubwa sana. Yeah.
Of course shavu ulilopata ni kubwa kwa sababu wasanii ni wengi mkoani Geita. Lakini kwa nini wewe? Yaani mimi swali langu kwamba kwa nini wewe? First time nilivyoambiwa kwamba naenda kufanya kazi na wewe nikajiuliza kwa nini huyu? Sio wengine Geita. Kwa nini wewe?
No, kila mtu na bahati yake kwanza niseme, lakini pia kule mimi nimepazoea, alafu tayari na kuwa nimeshapata connection nyingi na watu wengi. Kwa hiyo wamenichagua mimi kwa sababu wameona naweza nikawakilisha vizuri na tukafanya kitu kikubwa zaidi. Yes.
So unawaambiaje wana Geita sasa wafanye maandalizi gani kuhusiana na zoezi la kusaidia watoto zao wa kike ambao wanasoma shule za msingi na sekondari?
Kwa kweli mimi nawaambia Geita tunakuja na tunakuja na kitu kimoja kizuri sana. Kwa hiyo tunaombeni support zenu kwa wingi. Naamini walio wengi Geita wananifahamu vizuri sana na watu wengi Geita wananijua. Kwa hiyo mimi nakuja kuwakilisha swala zima la nini pedi za watoto wa kike. Kwa hiyo kiukweli naombeni support sana watu wangu wote wa karibu, nakuja kwa swala zima la kuhakikisha kwamba tuna support wadada. Na naamini kabisa Geita ushirikiano upo na watu wengi wananifahamu na wasionifahamu watanifahamu hapo. Tunakuja jamani, naombeni mtupokee, naombeni mtusapoti watu wangu wote, naombeni. Na imani serikali ya Geita na viongozi wake wote wanaelewa swala zima la kusapoti watoto wa kike, kwa hususan kwa watu waliojitolea vitu kama hivyo. Yes.
Sawa, kwa wewe mwana Geita kama ulikuwa ufahamu, huyu ndo malkia wenu huko na huyu ndo atakuwa na jukumu zima la kuhakikisha kwamba mkoa wa Geita unatulia katika mikono yake salama zaidi. Hem, tuzungumzie swala zima la tasnia ya filamu mkoani Geita. Inaonekana wewe ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana mkoani Geita. Umeshawahi kucheza movie ngapi mpaka sasa hivi?
Nimeshacheza movie kama 6.
Movie 6.
Yes.
Movie yako ya kwanza kucheza kabisa ilikuwa inaitwaje?
Usaliti.
Usaliti. Aha. Jina lako la kazi ni Johari. Na moja kati ya jina lako ambalo nimeambiwa ni Johari. Na moja kati ya mtu ambaye maarufu sana kutokea RJ Company zamani ni Johari. Unaweza ukamzungumziaje? Ni dada wa aina gani? Ulishawahi kupata nafasi ya kukutana naye?
Yes. Ya, nimeshakutana naye mara nyingi, ni rafiki yangu sana, ni pacha wangu kwanza wa jina langu. Japo yeye ni jina la kikazi, mimi ni jina langu halisi, lakini ni pacha wangu tayari, ni Of course nampenda sana. Hana majivuno, halingi, hajisikii. So nampenda kwa sababu tunaelewana, ni rafiki yangu na muda mwingi na meet naye, so hivyo ya.
Ni movie gani ya Johari ambayo wewe unaikubali, uchoki kuiangalia?
Ana movie nyingi ambazo nazikubali. Sasa ukiniambia ni movie gani kiukweli, kwa sababu kafanya movie nyingi na zile za mwanzoni ni kali nyingi. Hapo mpaka nifikirie.
Bibia, nikikutazama hii makeup leo nipigia hapa sio ya mchezo mchezo, ni gharama fulani zimetumika. Hivi kwa mfano sasa hivi ndo nakupa sini kwamba unatakiwa ulie. Tunafanyaje? Inabidi tukamue vitunguu kwenye hiyo macho au tunafanyaje hapo? Anacheka.
Unanifurahisha. Unajua kulia ni kipaji pia. Yes, so naweza kulia kutokana na talent yangu, lakini kwa sasa hivi tu kuniambia lia. Hapo.
Uko mbele unatamani kuifanya ama ni wasanii gani ambao umesha wa approach kwamba mnatakiwa mfanye kazi kubwa zaidi nzuri?
Kwanza tuna na movie yangu ambayo tayari sasa hivi si muda mrefu inaingia madukani. I think hii wiki hii hapa kuanzia Jumatatu, yes, itakuwa iko madukani, ambayo inaitwa Heshima ya Ndoa. Kwa hiyo wakae tayari kuifuatilia Heshima ya Ndoa, na baada ya Heshima ya Ndoa tuna movie nyingine ambayo inakuja soon. Kwa hiyo kuhusu masuala ya filamu kiukweli tumejipanga vizuri. Yeah.
Wewe ni mrembo ama ni binti mwenye muonekano?
Hilo swali gumu kwangu, maana hata sielewi ni kujibu nini. Yeah, sielewi.
Nitajie wasanii wa maigizo watatu warembo ambao unawakubali kabisa.
Walembo.
Au tasnia nzima haina piskali?
We mkali. Usinichonganishe na watu wote wakali, kwa sababu asilimia wasanii wa Bongo Movie wengi wanajipenda, wasafi, wako smart ya. Yes. Yani mimi naona wote wakali sana tu, hususan pacha wangu Johari yuko vizuri.
Bwana, leo humu Johari anataja sana. Johari nitakutafuta afu itabidi tupige story nyingi sana kuhusiana na huyu bibie. Huenda majina yenu kufanana kunayo namna fulani. Hivi ni tukio gani inakuwaga gumu sana unapokuwa location? Yaani ukipewa kufanya jambo fulani kwako, yani wewe linakuwa gumu kabisa.
Yani jambo gumu kwa location. Kwenye yani sijaelewa unalizungumzia vipi? Yani jambo gumu kivipi?
Yaani labda ni scene gani ambayo inakupaga matatizo sana?
Sini ya kulia jamani, kulia si mchezo. Kulia. Kulia. Yani mimi kitu ambacho kinanishinda kwa kweli kutoa machozi. Yani kinanishinda. Yani sini za kulia kiukweli zina changamoto, sio kwangu mimi tu. Yani kwa walio wengi kwenye performance ya kulia huwa ina ukakasi kidogo, lakini nashukuru Mungu nafanya mazoezi, naendelea kujifunza zaidi, kwa hiyo si muda nakuwa niko vizuri kwenye swala la upande wa kulia.
Bwana, mimi naitwa Dafoka, nilikuwa na moja kati ya msanii ambaye ni mwenyeji wa mkoa wa Geita na yeye ndiye aliyopewa dhamana ya kwenda kuhakikisha kwamba watoto wa Geita wa shule ya msingi na sekondari wanapata zile taulo ambazo watazitumia kipindi ambacho wanapokuwa katika hedhi ili mambo mazima ya kuingia darasani yasiweze kukwama. Tunakuja Geita na kama ambavyo umeweza kuona kwamba anakwambia ni Geita kaeni tayari, lakini movie yake ya Heshima ya Ndoa ndani ya wiki hii hapa nao pia inakuwa imedondoka. So cha muhimu endelea kukaa hapo hapo kupitia Longa TV utafahamu vipi. Naitwa Dafoka, DAFOCA, the best online presenter 2020 kupitia Longa TV. Cha kumalizia kabisa.
Cha kumalizia niseme Watanzania wenzangu wote naombeni mnipokee katika tasnia hii ya filamu. Tunakuja na vitu vingi vizuri. Kuna tamthilia ambayo hivi karibuni itawajia, kwa hiyo jamani naombeni mtupokee. Tutapokea kila kitu kutoka kwenu, ushauri na vitu vingine. Yaani tupokeeni kama mlivyopokea wengine. Mwanzo huwa ni mgumu, lakini naamini kwamba tutajitahidi kufanya vizuri ili tuweze kuwapa vitu ambavyo yani mnavipenda na ambavyo vinaweza ambavyo vinaelimisha jamii, hususan kwa sisi wa Afrika wengi wanapenda tuende na utamaduni wetu. Kwa na sisi tunakuja kwa njia nyingine.
Naitwa Dafoka mzee wangu, hapa Longa TV Online. Sina cha ziada kwenye Instagram official_Dafoka, Facebook Dafoka_official. Kameramani wangu Longa Chicharito. Okay.